Ninachoweza kuzungumza baada ya kupata taarifa hizi, nilikuwa nyumbani nikaona nikimbie mara moja nije niangalie kuna hali gani hapa, na nilianza kupiga simu maeneo mbalimbali ili tuweze kusaidiwa janga hili. Lakini kwa sasa siwezi kuzungumza kitu chochote kwa sababu ndio nimekuta shughuli ya uzimaji inaendelea. Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru wenzetu wa fire kwa baada ya kusikia wakakimbia mara moja, kama unavyoona wanaendelea na kazi yao. Pamoja na kwamba imetokea hatujajua ni mali gani ambazo zitakuwa zimeshateketea, lakini kwa kifupi vibanda vingi havijaungua. Vilivyoungua tutajua baadaye kwamba ni kiasi gani. Kama nilivyosema, niwashukuru sana watu wa fire. Baada ya kupata taarifa hii wameweza kuwahi na kudhibiti moto ambao ulikuwepo. Na moto ambao ulikuwepo, ni waombe wananchi wa manispaa ya Morogoro, haujaingia kwenye majengo yetu ya manispaa. Umeanza huku nje kwenye vibanda vya wenzetu wafanyabiashara ndogo ndogo, kwa unapoingia getini. Mwanzo niliambiwa unapotokea, lakini nilipokuta nimekuta ni sehemu ya kuingilia hivi vibanda vya mwanzo kabisa ndo ambavyo vimeanza kuungua.
Mimi nilikuwepo ndani ya banda, akaja mmiliki, yani mlinzi wa hapa wa ile eneo, akaja akanishtua akaniambia nyuma ya banda kuna moto unawaka. Baada ya kutoka nyuma ya banda nikakuta kweli moto unawaka. Nikaanza kuokoa baadhi ya vitu nikaanza kuokoa na vingine ndio hivyo vimeweza kuungua. Wangu nilikuwa na vifaa vya simu vya aina mbalimbali kutokea tu ghafla. Thamani ndio ambayo ilikuwa ndani ilikuwa kama 1,200,000. Vimeungua baadhi vimeungua na baadhi vingine nimeokoa, baadhi kidogo tu, sio sana. Moto ulikuwa mkubwa sana, kwa hiyo nikashindwa kuokoa. Sijaweza kukagua, sijajua ni idadi ya vibanda vingapi vilivyoungua. Ila vimeungua baadhi, kuna ambavyo vimeungua ila sijaviangalia.